Neno la Bwana nalo linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa ni mkosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utauhukumu kuwa mkosa. Mungu hajasema kwamba hakuna, hajasema kwamba nitazuia, Bwana apewe sifa, kwamba silaha zisipigwe kwako. Anasema nahakikisha silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Labda watu walikaa kikao, watu waongo. Muongo ni mtu aliyekuwa kinyume na Mungu. Ukimtamka muongo, ni mtu anayepindua maneno halisi ya Mungu. Huyo ndio muongo. Na usije ukafikiria ni uongo huo unaoujua. Huu ni uongo wa kubadilisha neno lolote la Mungu alilolisema ukalitamka kinyume. Na ndio maana watu wa dini wataenda kuulizwa maswali mengi sana. Ndio maana Biblia inakuonya msiwe walimu wengi. Maanake kile utakachofundisha mtu na kile utakachokitamka utaenda kutoa hesabu yake, kwa sababu unatakiwa uende katika kweli. Kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo msingi wa uumbaji wake. Ndio maana Yohana anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Akagongomea pale msumari kwenye mstari wa 3, anasema pasipo huyo neno hakuna kitu ambacho kitafanyika. Nimesimama hapa kama neno ninayekamilisha ujumbe wa Mungu, na ni ukiri sawa na ulivyo. Nikiongeza, Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Kwa hiyo anaposema hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa, anajua kwamba hakuna, shetani hawezi kuleta kitu chochote kwanza hajakipima. Na Mungu anataka uvuke kipindi. Labda walikusanyana kwa sababu yako, wakakutegea mitego ya kukuua, wakakutegea mitego ya kukufirisi, ya kuharibu ndoa yako, ya kuharibu kazi zako, ya kuharibu watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani hataki uwe na amani. Shetani hataki uwe na furaha. Shetani hataki uone ahadi za Mungu. Kila ahadi ya Mungu anaibadilisha. Anabadilisha. Mungu ametuumba ili tumwabudu. Ameleta miziki ya dunia. Ameleta worship za kidevo. Bwana apewe sifa. Yote hiyo ni kwamba tusimwabudu. Na dhihirisha tumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kweli ni nini? Ni neno lake. Neno lake ni nani? Ni Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema katika mtu aliyekuwa kwenye neno la Mungu hakuna silaha itakayofanyika juu yake ikafanikiwa. Hajasema chini yake. Nikwambia katika Isaya 11, Roho wa Bwana yu juu yako. Roho wa Bwana ni roho tajiri anayekumiliki, anayekupa kila kitu, anayefahamu kila kitu, ni bosi wa roho zote. Kila kitu kilichokuwa duniani ni roho, lakini Roho wa Bwana, ndio maana hata Yesu alipokuja kwenye Isaya 6:1 alikwenda kukisoma kitabu cha Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anakiri kwenye Isaya 11 ili zile roho saba zije kwako, na roho saba zinapokuja kwako ndio ukamilifu wa Mungu. Watu wanatamka tu namba saba, namba saba, lakini namba saba ni zile roho saba za Mungu. Roho wa Bwana juu yako, roho ya hekima, maarifa, cha Mungu, nguvu, haleluya, roho ya uweza na vitu vingine vinavyofanana hivyo, ziko roho saba pale. Kwa hiyo zile roho saba zinatakiwa zifanye makao ndani yako. Hiyo ni ofisi unayotakiwa kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho saba ni ofisi ambazo unatakiwa kuzitumia wakati wowote unapokuwa unahitaji kusimama katika kweli. Ni lazima utambue. So unaweza ukasema, mchungaji, mbona tunapitia mambo mengi? Hutaki kutulia.
Hutaki kufundishwa. Ni hatari sana kama mtu uliyekuwa naye hataki kufundishwa, hataki kuelekezwa, hataki kuonywa, hataki kukemewa. Kuna watu hawataki kukemewa, hawataki kuonywa, hawataki kuelekezwa. Mungu hahitaji watu wa namna hiyo. Mungu anamhitaji mtu mwenye roho ya unyenyekevu anaposikia neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu sio sauti. Neno la Mungu ni umbo. Ndio maana Yohana 1:14, neno likafanyika mwili. Yaani maana yake lingine likafanyika umbo. Yaani likafanyika Fredi anayeonekana huku nje. Bwana apewe sifa. Lakini Fredi yuko ndani, lakini anakaa kwenye umbo linaloitwa Fredi. Huu mwili wangu unaitwa Fredi. Bwana apewe sifa. Kwa hapa duniani, lakini roho yangu inaitwa Fredi kule mbinguni. Hapa duniani ni kwa sababu unitambue kwa sura niliyokuwa nayo na mwili niliokuwa nao. Bwana apewe sifa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, baba yetu ni roho. Yohana 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Na wale watakao muabudu itabidi muabudu katika roho na nini? Na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio msingi. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kisichofanyika. Hapa ninakitimiza na kukifanya kile Mungu anachotaka nikifanye. Soma tena hiyo nani? Soma tena hiyo. Haleluya. Nataka uelewe moja moja, usiende kwa mbali. Nataka ujue silaha zote zilizopangwa juu yako ambazo zimeelekezwa kwako hazina mamlaka wala halina nguvu ya kuweza kubadilisha situation yote ya kimungu ndani yako. Labda kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa kukitoa, hofu. Na ndio maana unaambiwa usiogope, maana kuna vitu vya kutisha ambavyo utakutana navyo katika hii safari, lakini umeupewa warning, usiogope. Maana yake nini usiogope? Usiwe na hofu. Usitishike kwa kitu unachokiona. Labda unaona mtu mbaya sana, mzee anakutishia sana, mama anakutishia sana, au mwanamke anakutishia sana, wewe utanitambua, tutahakikisha wewe tunakunyonga. Umwambie sikiliza, hamna nafasi hiyo, hamna nafasi hiyo leo wala kesho, wala katika ulimwengu wala ulimwengu wajao. Hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itafanikiwa. Unapomjibu lazima umjibu. Ukikaa kimya unampa nguvu. Adui lazima umjibu kwa kumkaripia, kwa kumkemea, kwa kumfuta, kwa kumfukuza, kwa kumtamkia maneno mazito. Hawezi kurudi kwako. Lakini ataniua, ataniua. Atakuua kweli. Utapokea kitu kutokana na unayoyasema. Angalia sana vitu unavyovisema. Haleluya. Vitu unavyosema vitakutesa. Uwe mwepesi wa kusikia, siwe mwepesi wa kusema. Maana yake nini? Uchambue. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usitamke kitu usichokielewa, kwa sababu ni makosa mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Read, soma.
Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako.
Basi natosha. Kila silaha. Sasa silaha za kiroho ni zipi? Waefeso 6, hebu anzia mstari wa 14.
Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, basi simameni hali mkijifunga kweli viunoni.
Basi simameni hali mkijifunga kweli wapi?
Viunoni.
Viunoni.
Na kuvaa dirii ya haki.
Na kuvaa dirii ya haki, ngao ya haki, mkanda kifuani ya kukinga. Silaha yoyote itakayofanyika lazima uwe na ile kama ya Kimasai. Mkanda ni neno la nani? La Mungu. Mkanda unakaa kiunoni. Kiunoni kunakaa silaha. Unapokuwa unaweza kusimama, Bwana apewe sifa. Ukisimama kiuno kimekaza, kimesimama. Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kufanya chochote na kuishika ngao mkononi ili uweze kuzuia. Akipiga mshale unazuia. Akipiga jiwe unazuia. Akikutupia panga unazuia. Ukiwa umevaa diria haki ni nini? Haki ni ule ukweli wa Mungu, na kila mtu ana kitu alichoitiwa na Mungu. Hapa ndio kuna shida sasa.
Hatuwezi kufanana. Sisi wote hatuwezi kufanana. Kila mtu ana wito wake. Utambue wito wako na zamu yako ya kusimama katika mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu unasimamia nini. Ndio maana kuna huduma tano za kanisa: nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Lakini katika hao si wote ambao watatumika hivyo. Wengine wana roho za uimbaji, wana karama mbali. Kila aliyekuwa katika karama yake. Karama na vipawa ni tofauti. Karama ni kile unachozaliwa nacho, vipawa unaweza kuvitafuta. Sasa usimame kwa kile ulichoitiwa, kwa sababu kuna warning kwenye kitabu cha Mathayo. Kama hukujua wito ulioitiwa na Mungu, utafika mbinguni utasema nilikuwa mhubiri. Yesu atakwambia sijakuona kwenye hubiri. Maana wewe sio mhubiri. Ulikuwa labda umfagiaji kanisa, lakini ukaona hiyo kazi haifai, ni kazi ya kudharaulika. Inawezekana wewe ni mshika mkoba wa mchungaji, halafu ukasema mimi kila siku ananiambia tu nishike mkoba. Kumbe ndio unaokupa hazina yako, ndio inayojenga hazina yako, kilauni yako utakayopokelewa nayo kule mbinguni. Yawezekana wewe ni msaada kwa kanisa, kukitakiwa hiki unanunua. Huwezi kusimama madhabahuni, lakini kila kitu cha kanisa kinachotakiwa Mungu amekupa neema, ameamuru nani, kalama ya fedha imekuja kwako, unanunua. Mungu labda alikupa kurudisha watu kanisani, kuwatafuta wenye shida, waliokuwa wamekata tamaa, walioanguka na wakaona kanisani hakufai tena, ukaenda kuwarejesha. Biblia inasema heri mpatanishi, maana yake atamwona nani? Mungu. Kwa hiyo kuna kazi tofauti katika mwili wa Kristo ambazo zote, na tena hutakiwi kutumwa katika kanisa. Katika mwili wa Kristo hutakiwi kutumwa, unatakiwa kufanya sawa sawa na Mungu alivyokutuma. Hujatumwa na mchungaji, hujatumwa na mtu yoyote kanisani, wala mzee wa kanisa. Aliyekutuma ni Mungu. Kamilisha kile Mungu alichokutuma, ndio haki hiyo. Na usianze masengenyo, usianze kunyoshea watu mikono. Haujui njia yake anayopita, haufahamu njia zake ambazo zitamfikisha mbinguni zikoje. Mwingine ni za kuanguka, mwingine ni za kufanya hivi, mwingine ukiziangalia hivi kwa ulimwengu wa mwili huu unaona kabisa hiki kitu, huyu mtu hayuko sawa, lakini kumbe mwenzako yuko sawa. Usihukumu, usije ukahukumi. Sasa Wakristo wengi kwa kuhukumu, hakujui ulichoitiwa, hakujui njia zako, anakuhukumu. Na wengi mko kanisani mmejaa hukumu, kutafikiri Roho Mtakatifu. Angalia watu wengi ambao wanahukumu watu wachungaji, wanaongea vitu vya ajabu, huishia kwenye magonjwa mabaya, pressure, kisukari na nini, wanakufilia na vitu vibaya, kwa sababu unamhukumu mtu, kumbe unamhukumu Roho Mtakatifu. Hebu wewe ona ajabu, yule kahaba aliyetengwa, mzizi unapigwa mawe mpaka ufe, lakini yule mama akasogea mpaka kwenye miguu ya Yesu, kapaka marhamu kwenye nywele zake, akamfuta Yesu vumbi. Watu walikuwa wanatema mate, wakasema huyu mchungaji huyu angejua huyu mwanamke yukoje, asingepokea hata hiyo, hata mafuta yake. Wangapi umewahukumu? Safari ya mbinguni ngumu, kwa maana lazima utambue, hutakiwi kutumwa, unatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Biblia inasema sisi tunawaombea usiku kucha. Hata huu mtaa wengine wamekaa kwa kila saa ni Freddy, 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 kuloga. Sikiliza nikwambie, judgment ipo. Ipo judgment. Nimezuia vitu vingi. Kuna watu wengine kwa halali, kuna watu kwenye mji kwa hawalali. Nimeharibu vitu vingi. Hata wakiniona wengine hawaamini kwamba nipo, wanajua nitakufa. Sifi leo wala kesho, mpaka nimalize hiyo kazi, na nikifa naenda mbinguni. Sasa silaha yoyote inayofanyika juu yako, Mungu ataihesabu imekosea. Unajua, na sikiliza, hazungumzi mchungaji Freddy, anazungumza Mungu. Hakuna silaha. Kama huamini neno la Mungu basi, kama huamini Biblia basi haikufai. Lakini kama huamini Biblia, unaamini neno la Mungu basi nakufaa. Hakuna. Sio, usio kafikiri hata ukiingia hapo wanakuchukia, wanachukia. Na nikwambie, watu wanaoenda mbinguni wanajulikana na wasioenda mbinguni wanajulikana. Ukisoma Numbers, hesabu, kitabu cha Hesabu, Na ndio maana hata namba ya dunia inajulikana. Wanaenda motoni wanajulikana, wanaoenda uzimani wanajulikana. Wala usimlazimishe mtu kwenda. Bwana apewe sifa. You know why? Kwa sababu gani? Mungu anawajua wa kwake na shetani anawajua wa kwake. Kama wewe unajua hii haki inayotamkwa hapa, usingeingia kanisani alafu ukamzungumzia mwenzako vibaya. Usingeenda kusali na usiku unaenda kuloga. Kuna vilinge vingine wengine wanakutana pale kwenye njia panda, wengine huku pale kwenye njia panda pale wanakutana. Halafu wako kanisani, wako msikitini. Kama unajua haki, na hakuna aliyemuumba mtu, unanielewa? Hakuna aliyemleta mtu duniani. Kila mtu ameletwa duniani na Mungu, si ndio? Sasa kama kuna Mungu, kwa nini Mungu alichokiumba wewe unakiloga? Kwa nini Mungu alichokileta hapa duniani wewe unakiua? Halafu unasema una haki. Tuzungumzie haki ya siasa. Nazungumzia haki ya kiroho. Lazima uogope uumbaji wa Mungu, hasa wa mtu aliyeokoka au mwanadamu awe yoyote. Silaha yoyote itakayofanyika juu yako utaihesabu imekosea. Yaani huna haja ya kupiga makelele. Kila kinachotumwambia Mungu, kila silaha itakayofanyika usiku wa leo imekosea kwangu, irudi kwa aliyeituma. Lala usingizi, inatosha. Kila silaha wanachokutafuta, wamekaa kikao kwa sababu yako. Na nikwambie, kama watu wanaweza kukaa kikao kwa ajili yako mwaka 3, 4, 5, 6, 7, basi una kitu kikubwa cha Mungu ndani. Unacho kitu kikubwa sana cha Mungu. Kama watu hawalali juu yako, huyo Mungu tu ni Mungu, Mungu huyo ana huruma sana. Unajua Mungu angekuwa kama sisi wanadamu. Unajua kuna riziki ya kila siku, sawa? Anampa mbaya na mzuri. Hakuna mtu ambaye hapewi hiyo riziki. Mungu ameahidi iko riziki ya kila siku. Na wewe ni shahidi, kuna watu wanakula mlo mmoja tu. Hiyo riziki ya kila siku inapatikana, lakini ya kuweka kwenye hazina haipo. Sasa na Mungu hajakuambia wewe usiwe na hazina. Mungu alivyomuumba Adamu alimweka kwenye bustani ya Eden, akambarikia. Akambarikia vitu vya ardhini vyote ya vile, akambarikia vitu vya angani vyote avitumie, akabarikia na vitu vya bahari vyote avitumie. Alafu akampa maarifa, roho ya maarifa, akampa maarifa, akampa na hekima ya kuishi duniani. Mungu amekupa utajiri udumuo, Bwana apewe sifa. Lakini wenye silaha, ukifungua kabiashara na kuja hivi, unaenda kumloga mtu anayeuza mboga za majani, ana mafungu yake matatu, analogwa yaoze, ana kagenge, wenzake wanakuja kukaloga. Wako kwa wanasikia wanaologa vigenge hivyo, amefungua tu kisaruni hapo, kila saa wako hapo, tutaona kama ataendelea. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Ni kwa sababu tu una hofu, una hofu na wasiwasi. Lakini nakuhakikishia maneno ya Mungu ni kweli. Unaona kiduka miaka 60 ya sio kwamba Mungu hajaachilia. Sasa Mungu amekupa warning kwenye kitabu cha Kutoka 20, sitasoma sana, nitakwambia tu hivyo. Bwana apewe sifa. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki kuchanganywa na miungu mingine. Kama unafanyiwa hayo, kuna mambo ya kuangalia.